Na si kupitia Ijumaa tatu.
Naam, kutoka Lamu tuelekee Kiambu ambako ili kuboresha mazingira ya wafungwa humu nchini, serikali imetoa zaidi ya vitanda 800 pamoja na magodoro kwa gereza la wanaume la Kiambu, hatua inayolenga kupunguza msongamano, kuboresha usafi na kudumisha heshima kwa wafungwa. Naibu Mkuu wa Utumishi wa Umma Amos Gathecha aliongoza hafla hiyo katika gereza hilo, akisema serikali imejizatiti kuhakikisha magereza yanakuwa sehemu salama zenye mazingira bora na vilevile kuchangia mageuzi chanya kwa wafungwa.
And rise in the morning renewed in your love. The peace of the Lord be with you always.
Kwa hii wazo la kuwa na vitanda, kwa miaka nimekaa karibu 37 katika idara ya magereza, hao vijana wanaume nafikiri kwa karne moja tangu idara ya magereza iwe katika Kenya, hakujawahi fikiriwa vitanda kama hizi. Vitanda ile ilikuwa karibu karibu mzuri mzuri ni ile askari analalia usiku, naye haikuwa mzuri sana, si ndio? So madam ametukumbuka.
Handover of these 800 beds cannot be viewed as a simple logistical improvement. It is rather a symbol of dignity and a testament to our belief that every person deserves humane conditions.
Transforming the sleeping conditions of inmates by adopting and donating triple-decker beds in all our male facilities. Through this program, the State Department for Correctional Services is addressing congestion, and it is enhancing hygiene and creating safer and more orderly living spaces.
Vijana wa Taita Taveta walipata fursa